Darasa siku za nyuma uliwahi kuzungumzia kuhusu mtu anapochelewa swala kama ya magharibi mfano, lakini akakuta ile nani ya mwisho, ile tahiyatu ya mwisho akaipata. Kwa kama vile umeelezea kwamba inawezekana asiwe na haja tena ya kuisoma atakufikia raka yake ya tatu. Sijui kama unaweza ukaiongelea kidogo hiyo.
Al-akh anaulizia kwamba katika maelezo yetu tulikuwa tumeeleza masala yanaitwa masbuq salah, mtu ambaye aliotanguliwa na swala, swala ishasimama imepita sehemu au juzuu ya swala, na hukumu ni katika swala yote, lakini akatolea mfano maghrib, umekuja umekuta tashahud akhir. Je, wewe pia unahitajika baada ya kuwa unaendelea na zile swala? Sijui swali nimefahamu vizuri ndio lilivyo kwamba unahitajika kuileta ile tashahud al-akhir au masala yako vipi? Kiujumla kwamba mtu yote akiwa amechelewa swala atakiwa ajue kwamba wapi ameingia katika ile swala. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa mfano swala ya rakaa 4 au rakaa 3 au 2, kwa hiyo ujue kwamba umeingia sehemu gani. Kuna sehemu ukiingia utakuwa umeipata swala kwa rakaa zake. Kuna sehemu ukiingia utakuwa umeipata swala lakini kwa baadhi ya rakaa. Kwa mfano ukuta swala watu wapo katika tashahud kama nilivyotoa mfano, au wapo katika al-i'tidal. I'tidal maana yake mtu kashakwenda rukuu karejea, au wapo katika sujud, au wapo katika julusu baina sajdatain. Wewe ukaingia ndani ya ile swala, unapata fadhila zile zote ambazo utakuwa umezifanya katika vipengele vya swala. Kwa mfano ukawa umeingia wakati wa itidal, watu washatoka rukuu wamesimama, wewe ukairimia Allahu Akbar, na kisha ukaenda moja kwa moja kusujudu, ukasujudu. Kwa kule kusujudu kwako na kukaa julusu baina sajdatain na kusujudu tena, unapata thawabu, unaandikiwa fadhila ya yale uliyotenda, lakini hauhesabiki kwamba umeipata rakaa. Kuipata rakaa lazima mkute imam ima kwenye kisomo cha surat al-Fatiha, maana kwamba hajaenda kwenye kurukuu, au ukamkuta kwenye rukuu kabla hajanyanyuka kuja itidali, hapo ndo unaipata nini rakaa. Sio mujarrad tu wa kuingia, maanake hii inatokea sana, mtu anakuja kule spidi anaingia. Ndio maana al-akhi kampelekea aulize swali kama hilo kwamba kuna utaratibu gani. Kuna wengine wanaingia alafu anahesabu kwamba mimi nimeshawahi ile rakaa. Hapana, rakaa unaijua au unapata utapokuwa umeingia kabla imamu hajanyanyuka kutoka katika rukuu. Kabla imamu hajanyanyuka kutoka katika rukuu, pale utakuwa umeipata nini? Umeipata ile rakaa nzima. Kwa hiyo kama ikiwa ni swala rakaa tatu, labda moja washaswali na utakuwa umepata mbili. Ikiwa ni rakaa nne, labda moja washaswali, utapata kwa mujibu ambao wewe ulipokuja katika swala. Na wewe unaitwa nani huko katika hukumu al-masbuq, mwenye kupitwa swala. Sasa ukiwa umeshalijua hilo, tunakuonyesha pia ishara ya kuingia katika swala. Sehemu yote unaweza kuingia katika swala kwa sababu kutaka zile fadhila kama tulivyoelezea. Unaweza kuingia watu katika sujud, unaweza kuingia katika swala watu katika julusu baina sajdatain, unaweza kuingia katika swala watu katika itidal. Lakini kuna sehemu mbili wamestihbab sana maulama kwamba mtu ni uzuri ndio kuingia katika swala. Ima wakute watu katika tashahud, kuna milango sasa ni milango ya kuingia katika swala. Wakute watu katika tashahud al-awwal pale wamekaa, au hata ikiwa tashahudi ya mwisho, umekuta imamu anarukuu kashamaliza, anaenda sajda kusujudu, wewe unaye ruksa, kwa sababu yale yote utakayopata baada pale ni fadhila na sunna, hayajengewi katika rakaa ambayo utakayoipata, kwamba unayo ruksa ya kusubiria mpaka awe katika sehemu mbili, ima awe katika ile nini tashahud al-akhir, pale pokaa katika tashahud al-akhir au tashahud al-awwal, hapo ndio unaingia na wewe kwamba ukisema Allahu akbar kisha unaenda kukaa.
Au umsubirie mpaka anyanyuke kuja katika rakaa nyingine, kwamba kachelewa katika sujud, ananyanyuka sasa kuja katika rakaa nyingine, pale unatakiwa uingie. Hii ni istihbab kwa milango ya kuingia katika swala, lakini unaweza ukaingia kipengele chochote ulichokuta katika swala. Na mtu akiwa amepitwa namna hiyo, anatakiwa akamilishe ile swala au aitimize ile swala. Riwaya zimekuja namna mbili, kuna wa atimu wa akmilu ma baqiya min as-sala, kwamba ukamilishe ile swala na uitimize ile swala. Kuikamilisha maana yake utakamilisha katika mpango, na ndio ufahamu wa fiqh katika hadithi. Maana sio mujarrad wa riwaya, lakini zile hadithi zina ufahamu. Akmil maana yake utakamilisha kwa mfumo wote utakao wewe. Wa atimu maana yake utafuata ule mfumo wa imam, kama alikuwa katika rakaa mbili, labda alikuwa ndo anakwenda kwenye tashahudi, wewe uko swala magharibi mfano, imamu ameshakaa tashahudi awal na wewe ndio umeingia, au yuko umepata rakaa moja ya mwisho kabisa katika swala magharibi ndio umeipata ile rakaa. Kwa hiyo unataka uswali mbili, wewe umepata moja. Kwa hiyo kwa hizi tofauti ya riwaya mbili, kukamilisha mwenyewe unaweza ukakamilisha maana yake kwa ule mfumo ambao auendao imamu. Kutimiza unaweza ukatimiza mwenyewe unavyotaka, au kwa kila au kwa namna ya mafumu ya hizi hadithi zote mbili kwamba hazina maana moja. Sasa mwenye kukamilisha ataswali kwa mpango utakao, mwenye kutimiza swala ile ataswali kama vile ilivyotakiwa swala iende, kwa maana kwamba na yeye ataleta tashahudul awwal, ataleta naye tashahudul awwal kwamba yeye ameswali rakaa moja, rakaa ya pili kawaida watu wanakaa tashahudul awwal ataleta pale. Ikiwa hataki mpango huo, anataka mpango wake yeye mwenyewe, basi atapitiliza, hasikae ile tashahudul awwal, akaswali rakaa zake mbili, kisha tashahudul akhir atakuwa amefanikiwa. Na chochote kinachokupita katika swala lazima ukilipe. Hakiwezi swala ikatimia isipokuwa kwa kile kitu ambacho wewe kimekupita, ndio ile swala mzima inakuwa imetimia. Hata katika tulikuwa tunaeleza shuruti zetu za swala, tulikuwa tunasema kwamba wa an yasiha ma qablahu, shuruti kubwa sana tulikuwa tunasema an yasiha ma qablahu, kwamba isihi kile kilichokuwa kabla yake. Sasa kusihi mnako umekifanya alafu kimeharibika, sikwambii kwa kwamba hujakipata kabisa, ni lazima utimize. Na tunapokwenda katika swala, faida ziada, tunapokuja katika swala, kuna wenzetu wale wanakuwa na speed kwamba nisije nikakosa jamaa, wanakuja haraka haraka. Hilo ni jambo ambalo linaweza kupelekea katika kutoka katika khushu. Kwa hiyo Mtume swalla salam akalikataza, njoo kama kawaida, ma adrakta fatimu wa ma fataka faakmilu. Wewe ukikuta basi timiza, na ukipita wewe nini kamilisha baada ya kutoa salamu imam. Hivyo ndio ilivyo masala ikiwa mtu amechelewa. Lakini sasa kwamba kitu chochote umekiacha, kwa mfano kama alivyouliza tashahud akhir, ni lazima uisome, sio kwa sababu ameisoma imamu imetosha basi, la, haiwezekani hiyo. Lazima ile tashahud akhir, na wewe unapotaka kutoa salamu pale ndo uko raka yako ya mwisho, kwa kule kuchelewa kwako, lazima nawe ufanye kama inavyotakiwa swala. Utaleta tashahud akhir, utasoma, kisha utatoa salamu. Inachosameheka ni ile suratul Fatiha kwamba inabebwa na imam ikiwa wewe umechelewa umekuta katika rukuu. Huwezi kuambia kwamba sasa unataka uisome naye, maana utakosa ile rakaa nzima. Kwa hiyo pale ndio inasameheka suratul Fatiha kwamba ataibeba imam, lakini vingine vyovyote vilivyobakia inabidi wewe mwenyewe utimize. Bali katika masala ya kifiki kuna kukosea. Baada tukiwa tumekosea katika swala kwa bahati mbaya, tutakuwa tusujudu sijati sahwi baada ya kumaliza. Kwa madhhabi Shafi'ia wanasujudu sijati sahwi baada ya kuwa tunataka kumaliza swala yetu. Sasa ile pia kifaida, unaweza ukasujudu kwa kosa la imamu wako. Imamu kakosea kwenye swala na watu wote mmejua, lakini yeye hakusujudu, amekumbushwa lakini hakusujudu ile sijati sahwi. Bali wewe sasa ulikuwa sahihi katika swala yako, wewe unaweza ukasujudu kwa kosa la nani? Kwa kosa la imamu. Unaweza ukasujudu kwa kosa la imamu, lakini chochote kilichobakia kwako wewe lazima ukitimize, na wala akiwi compensated na masala ya imamu. Allahu ta'ala a'lam.